Kupitia Mwendokasi TV kama kawa wiz kama kawa, tumekuja leo Madale huku na huku tumekutana na moja kati ya watu ambao wamechukua umaarufu zaidi mara baada ya clip zake kuonekana mtandaoni, akionekana ni die hard fan wa Diamond Platnumz, yule kijana aliyechora tattoo. Nataka tumfahamu leo kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, behind the camera anaitwa John Monga. Here we got, naitwa nani mzee?
Naitwa Majaliwa kama kawa.
Bana Mzuka. Sasa hivi ndo nakufahamu ile Majaliwa au jina lishabadilika?
Jina lishabadilika.
Unaitwa nani sasa hivi?
Jina naitwa Majaliwa Platinum.
Sasa hivi Majaliwa Platnumz.
Ndio.
E bana, hongera sana kwanza ulichokifanya siku ile na nini kuonesha wazi yale mapenzi na kila kitu. Ulisukumwa na nini mpaka kuweza kujitokeza siku ile?
Siku ile nilivyomuona Diamond nilipata mzuka mkubwa sana. Ikabidi nijisukume mpaka kumfikia Diamond siku ile. Ndio.
Wewe unaishi wapi? Pale palikuwa ni Kawe by the way.
Ndio, ila mimi naishi Mbagala.
Mzee, ulitoka kwa ajili ya kile ulichoenda ukifanya pale au ilikuwaje?
Ndio, nilimfuata Diamond. Ndio.
Ulitarajia kitatokea kitu kama kile pale cha wewe kuweza kupandishwa pale na kuweza kuhug na vitu kama hivyo?
Sikutarajia. Ndio.
Okay, so ilikuwa surprise na nini? Nani ambaye alikusukuma kwamba sogea mbele, panda hivi mpaka ukavutwa kupanda pale juu ya gari?
Hakuna alinisukuma ila watu walikuwa wengi sana. Katika kusukumana sukumana nini? Diamond akawa ameona tattoo hii hapa WCB.
Okay. Tunaicheki tattoo sasa.
Aliona tattoo hii hapa yeye. Alivyoona tattoo hapa akaniambia njoo huku juu, nikapanda juu. Nilifurahi sana kukutana na Diamond. Nilikuwa mara ya kwanza kukutana na Diamond.
So ulisogea mbele ukiwa kifua wazi ile.
Hamna, nilikuwa nimevaa shati. Ndio.
Sawa sawa, huu ujumbe umeandikwaje? Thank God for bless my mom and my family, au sio? Ulikuwa unahusu nini? Uliandika kama ulivyo, ulitoa moja kati ya mistari.
Hiyo niliandika kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimetokea kwenye maisha magumu sana. Alafu familia yangu ina maisha magumu sana. Ndio maana niliandika hiyo hapo kama kushukuru familia yangu hivyo.
Okay. Turudi kwenye tattoo ambazo ni husika pia. Hii ni sura ya Diamond Platnumz by the way, right?
Ndio, nimechora sura hiyo hapo na sura nyingine hapa shingoni nimechora Diamond.
Oh, nyingine iko shingoni pale. Sawa sawa. Na hii hapo logo ni ndo WCB Wasafi.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kwenda kuchora tattoo ya msanii Diamond ukiwa haufahamiani naye na kila kitu?
Hamna, Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Na sikuangalia kufahamiana naye wala nini. Kwa kuwa ni mtu ambaye namkubali, niliamua tu kufanya kitu hicho.
Ilikuwa ni mwaka gani ambao ulichora rasmi tattoo hiyo ya sura pamoja na logo ya WCB Wasafi?
Hii ilikuwa mwaka jana. Ndio.
Na tunafahamu pia tattoo zina maumivu sana sana sana. Labda ungechagua kuchora sura ya mama na nini. So kwa Diamond anabaki kuwa ni mapenzi tu ya kawaida.
Ndio, ni mtu ambaye namkubali sana sana, ni sana namkubali sana Diamond Platnumz. Ndio.
Sawa sawa. Tuingilie hapo kwenye tattoo pia ni gharama, achilia mbali maumivu. Ilikukosi how much?
Ndio, mpaka kuchora tattoo ya kwanza hapa shingoni ilikuwa ni la kodi ninavyokumbuka. Ila niliamua kwenda kuchora tattoo ya Diamond.
Hela ya kodi ya nyumba ya kupanga
Ndio. Ilikuwa shilingi 40,000.
ambayo ilikuwa shilingi ngapi? 40. Tattoo ya kwanza ya shingoni. Then hii hapa ya sura
Hii hapa nimechora kwa shilingi 60,000. Ndio.
na hichi kichata kidogo cha WCB Wasafi na combine vyote.
Vyote hivyo 60,000 nilichora.
Kwa hiyo ni shilingi 100,000 kuchora sura pamoja na kila kitu kuhusu Diamond.
Ndio.
Unaishi na wazazi labda nyumbani?
Hamna, naishi tu na washikaji zangu.
Siku tulisikia kwamba kuna mama au
Mama yupo mkoani. Ndio.
alikuwa anafahamu before kwamba mwanae amechora tattoo katika mwili wake ambazo zinamhusu msanii tu wa Bongo Flava ambaye ni Diamond.
Ndio, aliona mama. Kwa kuwa mimi sijaweza kumpenda Diamond leo wala kesho. Yaani na muda mrefu sana namkubali Diamond.
So mama aliipokeaje?
Aliona, alisema neno moja tu. Yaani unamkubali mtu mpaka unaenda kumchora kwa nini? Mimi nikamwambia mimi namkubali Diamond. Na ni mtu ambaye namkubali ndio maana nimeamua hivyo. Alisha hivyo tu.
So ilikuwa ni ndoto yako kwamba siku moja utakutana naye. Mlivyo meet sasa pale ukapandishwa juu, ile kukumbatiana na kila kitu. Ulikuwa katika hali gani mzee?
Na kiukweli bro, mimi sikujielewa. Sikujielewa baada ya kupanda pale juu mpaka Diamond kunikumbatia, na nilivyomkumbatia mpaka kufika nyumbani kwake. Akili zilikuja kurudi baada ya siku moja yani. Ndio nikuja ndio nikaja kujielewa, kumbe nilikutana na Diamond kwenye simu sasa. Ndio nikasikia niliongea hivi na hivi, Ila nilishukuru sana kukutana na Diamond.
Sasa watu wakawa wanasema kwamba kama vile ulichezea fursa fulani kubwa sana baada ya kuambiwa chagua ambacho nataka nikufanyie. Una ujuzi gani? Then end of the day ukasema unahitaji 600,000 tu ya mtaji. Ile ilikujaje? Ilikuwa tayari akilini pale pale baada ya kuchakachua akili au ilikuwaje? Au ndo tunasema kwamba hujielewi kabisa?
Kiukweli nilikuwa sijielewi. Nilikuwa sijielewi. Ila kuongea yote yale kwa kuwa mimi nina uwezo wa kuongea, ndio maana nilikuwa naongea.
Ila nilikuwa sijielewi kukutana na Diamond kwa kuwa Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Sikutegemea kama ipo siku nitakutana naye. Na mimi ndoto yangu ilikuwa kukutana na Diamond. Ndio hivyo.
Okay. So mtaji tumeshapewa bana, fresh uko nao, sio eh? Hatua zako zimefikia wapi mpaka sasa hivi za kuanza biashara? Kwa sababu kama ni matangazo umeshaahidiwa kwamba utafanyiwa kupitia Wasafi na nini, umeona? Harakati zikoje na maandalizi yakoje ya kufanya biashara?
Mimi naahidi kitu kimoja, kazi bado zipo njiani zinakuja. Na kikiwa tayari kitatangazwa na watu wataona. Hivyo.
Lakini nikurudishe nyuma, mimi siamini kama huna kipaji, huna ujuzi, kama ulivyosema labda uko umebaa, hujielewi kidogo, huenda labda hukupata nafasi sahihi ya kuwaza na kusema mimi naweza kufanya hiki. Kuna kingine ambacho unakiweza, labda nikuulize mimi kwa mara ya pili, ambacho ulishindwa kukisema pale.
Kiukweli mimi kwa kuwa maisha yangu ni magumu na siwezi kujua kipaji changu kiko wapi. Ila nikishikwa mkono naweza kujua kipaji changu kiko wapi.
Well, brother, hujawahi kucheza mpira, yani hujawahi kuimba, kufanya chochote?
Mpira nishawahi kucheza. Niliwahi kucheza mpira, nishawahi kujaribu kudance, ni vitu kama hivyo, ila mimi sijui kama ni kipaji changu wala vipi. Ndio.
So maisha yako yana survive vipi ukiwa unaishi na washikaji zako? Ni shughuli ambayo unaifanya wewe kama wewe kukuingizia kipato na kuendesha maisha yako, sababu hauishi na mama, unajitegemea naamini ukiwa na washikaji zako. Mnafanya shughuli gani ambayo inawaingizia mkwanja kila siku?
Mimi nilikuwa nafanya show kusajili line. Ndio.
So hiyo ndio ilikuwa inaendesha maisha yako.
Ndio nilikuwa naendesha maisha yangu mpaka jana, yani mpaka nilipokutana na Diamond nilikuwa kwenye kazi hiyo. Yeah.
So biashara pekee ambayo ukaiwaza kwa haraka haraka ikawa ni ile ya kuuza makava ya simu.
Kwa pale ndio niliwaza kitu hicho. Maana mimi kazi yangu nilikuwa nafanya kazi ya kusajili line. Nakumbuka nilikuwa nafanyia mtu. Nilipokuwa namfanyia mtu, baada ya kuona nimechora tattoo ya Diamond, akanitimua kwenye kazi yake yani.
Alikuwa shabiki wa upande mwingine au alikuwaje? Mbona akakutimua? Alikuona ni uhuni au vipi? Wewe ulijua sababu ilikuwa kuu ni nini?
Amna, mimi sikuelewa, aliniambia tu mimi sitaki kufanya kazi yangu tena. Umeona? Kwa kuwa kila muda kichwani kwangu mimi tunabishana kuhusu Diamond tu yani. Hivyo yani.
So ukaja kuchora tattoo ndo ukakosa ajira.
Hivyo alivyoona tattoo ya Diamond akanitoa, akanikosesha kazi. Ila sikukata tamaa, nikasema kwa ajili leo nifukuze kazini kwa ajili ya kumkubali mtu. Nikasema nitaendelea tu kumkubali Diamond siku zote.
Hujawahi kukaa labda kujutia, sio eh? Kwa sababu naamini una enjoy ambacho ulikifanya, right?
Sijawahi kujutia na sidhani kama nitajutia kumchora Diamond kwa kuwa ni mtu ambaye namkubali.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi najua wamesha kuona watu kwenye media na kila kitu. Kuna chochote kimebadilika yani mpaka tangu uweze kuonekana na nini, labda usumbufu kitaani na nini, imekuwaje?
Ndio usumbufu upo kwa kuwa mimi sijawahi kukutana na media kama nilivyokutana nayo round hii. Na sijawahi kupitia mitihani hii. Na ndio hivyo yani usumbufu umekuwa mwingi. Nikifikiria kukutana na Diamond nitakutana naye pale na itakuwa imeisha, ila mambo yamekuwa mengi sana yani. Mzigo umekuwa mzito sana kwangu.
Ustaa huu hapa.
Sio star, sio star. Bila
Bebe hao hapa.
nashukuru sana Diamond sana ni. Ndio.
Sawa, siku ile ulikuwa umebaa sana mzee wangu, ukakosa cha kuongea, confidence ikafa, nasikia maneno yakaisha, ukawa umebaa kabisa. Right now pia naweza kutazama kwa mara ya pili. Chochote ambacho sasa uko comfortable na unaweza ukamzungumzia ama ukamueleza. Nafasi ni ya kwako.
Mimi nachoomba Diamond, naomba tu nionane naye.
Tena.
Yaani kuna kitu nataka niongee naye Diamond.
Kitu gani mzee?
Hiyo ni siri yangu mwenyewe.
Ndio nakutizama, media ndo hizi ambazo pia pale walikushuti tukapata. So unaweza kumwambia pia kama naweza kusemeka.
Natamani kuongea na Diamond kwa mara nyingine. Ndio natamani kuongea naye ili nimwambie nilichokuwa nacho mimi. Ndio.
Umueleze ulichokuwa nacho, kipaji ama nini ama wazo lingine la biashara, mtaji umepelea.
Hamna, ni wazo lingine tu la tofauti ambalo nataka nimwambie Diamond.
So unaamini pia mkikutana mara ya pili unaweza kumwambia.
Ndio, ndio maana nimekuja mpaka hapa, nitamani kuongea naye Diamond. Ila nafasi hiyo sijaipata.
Unataka kujiunga Wasafi?
Nitafurahi akiniunga Wasafi. Ndio.
Lakini ulipewa namba ya simu, so haipatikani au uliunganishwa na nani ambaye ni mtu wa karibu wa kuweza kumpigia na akakudirect moja kwa moja kufikisha shida yako ambayo umeisema?
Mimi niliunganishwa na Don Fumbwe. Ndio.
So kabla ya kuja hapa Madale umemcheck Fumbwe amesemaje?
Sijamcheki. Ndio.
So ulikuja ukitarajia kwamba mtaonana hapa hapa pia.
Ndio. Kwa kuwa ni kitu ambacho kilipostiwa, akasema mimi natakiwa nishiriki nafasi hii. Ikabidi nije.
So ukufanya mawasiliano, end of the day haujampata pia.
Namba yake kikweli mimi sina, namba yangu ndo anayo yeye.
Fumbwe ndo alichukua namba yako na mkuchekiana kubadilishana, sio?
Ndio. Hajanicheki.
Lakini shida yako wewe muonane kwa mara nyingine pia na Diamond, na ambacho umesema una kitu cha kumwambia.
Ndio shida yangu mimi kumuona Diamond tena kwa mara nyingine.
Haina noma bana, sisi ya kwetu ni hayo tu. Kama kuna chochote cha kuongea pia kuzungumzia kila kitu unaweza kuongea hapa kupitia Mwendokasi TV.
Mimi natamani kuonana na Diamond na namuomba Diamond anipe nafasi niongee naye. Ndio, kwa kuwa siku ile nilikuwa sijielewi kiukweli, yani mtu ambaye namkubali sana Diamond. Na nilikuja kujitambua baada ya siku mbili ndo nikajitambua kama nilikutana na Diamond kweli, na nilikuja kujulia kwenye simu. Kwa hiyo nilikuwa siamini kama nimekutana na Diamond kweli, namjua mimi Diamond. Kwa kuwa na zaidi ya miaka 10 naweza kumkubali Diamond mpaka siku ile pale. Kwa hiyo nilifurahi sana kukutana na Diamond. Ndio.
Sasa ngoma gani ya kwanza ambayo ilikufanya ukawa shabiki kindakindaki kabisa mpaka leo?
Ngoma kamwambie.
Imbe kidogo mzee wangu.
Nitaimba ngoma nyingine tofauti na hiyo.
Haya, imba moja namna hiyo.
Otimbi na timbilio. Oya sukuma we Simba na washa moto. Sukuma we ambia balale watoto asacheza shoba kayoko. Sayoko yani kama na chamba doko. Yani moko moko wewe kengenge. Wape wape nasema wape sametaka sho komesha miuno ya kwenye chai ya hivyo tu yani.
Noma sana umetisha. Thanks for your time, usio?
Ndio, asante sana.
Haina noma bana, kama ulivyomtazama pia nataka kuonana na Diamond kwa mara nyingine tena. So anything can happen at any time, yupo na naamini pia kila kitu kitatokea. Sema mwanangu ufanye kulihali, ule mtaji ukishautumia vizuri, alisema atakuja kukagua biashara yako. So inaweza kuwa pia opportunity nyingine, au sio?
Ndio.
Haina noma. Mimi naitwa Kide the Best, nyuma ya kamera kwa Mr. HD himself anaitwa John Monga. We out.